So ladies and gentlemen, munaona a friend of mine alikuwa amenituma niende nikambaie fridge kale kadogo, washing machine juu wako karibu kukuja, alafu nimbaie kuka, na alikuwa amenipea pesa mingi, so mimi nikasema sitamkon, nitakuja niweke kila kitu hapa, kwa sababu nilimwambianga anitumie pesa nikaange nayo, but najua mahali nitaenda kumtafutia. But hata amesema nisimtaje na nisiweke picha yake hapa, and I respect her opinion, so that's why I'm doing this video without her face, But ako Gulf na sitasema ni which country. So guys, by the way alikuwa amenipea extra money, kila kwa fridge ilikuwa excess, kwa kuka ilikuwa excess, na kwa washing machine ilikuwa excess. Lakini washing machine inategemea ni ile automatic ama ni ile manual. So guys, mi nimeona ni vizuri tu nikuja hapa niweke kila kitu wazi hapa. This is the hizi ndio bei zenye mnaona cheapest, na ukiangalia hapo juu unaona zimeandikwa offers, kumaanisha ziko na offer, na sijui hizo offers zitaisha lini. So that is why nimekuja kufanya hapa. Kuna kitu nitasema guys, Mimi nikiwa kwa Mwarabu guys, nilikuwa natamani sana hata siku moja nikuwe na kuka, nikuwe na fridge, nikuwe na dispenser. By the way guys, I didn't tell you my story. I come from a very humble background. Ushaona kwenu hata baiskeli hakuna, hata wheelbarrow hakuna completely. Kwetu ni ile tumelelewa kwa ka single room, na ni ushago, just a single room. Mahali babako na mamako wanalala na wewe unalala tu hapo. But kupitia kwenda kwangu majuu, I managed kujengea wazazi wangu at least nyumba yenye iko afadhali. Mimi I don't regret working abroad. I don't regret at all at all. Hata kama mapasta naona huku wakisema oh, pesa ya Gulf haisaidii, actually for me it has like imebadilisha maisha yangu completely kabisa. So guys, mimi nilikuwa nawaambia hivi, unaona guys, acha niwaambie kwanza hizo masufuria za Mwarabu wangu nilikuwa nimesema Mungu tu anibariki, nikifika Kenya nitanunua sufuria kama hizo za boss wangu. But see who is God. I managed. And I'm just here to let you know that guys, you can, you whatever you are dreaming of, I'm very sure one day, one time, you gonna achieve your dream. Trust you me. Unaona tu, I'm very sure uko kwenu kuna mtu una trust. Kuna mtu una trust huko kwenu, either cousin yako, uncle yako, auntie yako ama anybody. Hata kama huyo cousin yako ama relative anakaa mbali, mununulie vitu, umlipie fare, ulipe pesa za kubebewa hizo vitu, aende a surprise mamako. Maybe kama ni zako, by the time unakuja Kenya, kama umebakisha 3 months, anza kujipanga polepole, hizo vitu utazinunua in Jesus name, trust you me. Angalia hizi vitu zote, ukiangalia hizo vitu zote utaona kulikuwa na offers. And that lady, she trusted me with her money. Na because I know how struggle anapitianga, nikasema pesa zake nitamwekea, na nikasema sitakula hata shilingi hivi. Jota alikuwa amenipea pesa ingine yangu, akaniambia Ivano, chukua hiyo, nunua lunch ama ulipe fare. Unaona? Na mimi nikasema because I know sitakula pesa yake. Na that's why unaona nimefanya hii video na nikaweka hizo prices. Kwa nini? Juu alikuwa amenitumia pesa mingi. At least hizo pesa zingine nitamrudishia afanye kitu ingine. So guys, what you want to do ukiwa huko Uarabuni, tafuta kazi ni mzuri. Lakini that is not my cousin, she's just a good friend of mine. In fact, I haven't seen her.
Na hata simujui, but yeye ananijua na ananitrust kupitia kwa channel yangu. And guys, I also remember there are some people who have been sending money, wananitumia pesa kwa sababu hawataki familia yao ijue wanalipwa pesa ngapi. Unapata mtu ananitumia pesa, naenda bank namtolea, namwekea kwa maybe account yake ama kwa M-Pesa yake. Unaona watu kama hao. Hao watu hata I don't know how they trusted me, because once and for all siwajui hao watu, like completely I don't know them. But niliambia Mungu aniepushe na tamaa, nisiwahi kula pesa ya kadama akinitumia. Juu I know the struggle we normally goes there. So nilikuwa nawaambia aje, kama ni kashamba unataka kununua, but shamba ni tricky. Mimi sitakangi kuongelelea mambo ya shamba. But kama unauziwa na jirani yako, guys, it is very advisable uinunue ukiwa bado uko majuu. Usiitikie ufike Kenya ndio uende ukanunua, utaona huna pesa. Lakini ukinunua huko, maybe ulikuwa umebakisha 5 months, ununue shamba uone ai nimeishiwa, bado utanini, utaendelea na kuongeza tu miezi. Na shamba, kuinvest kwa shamba guys, it is, lakini usiuziwe shamba na makampuni ama hawa ma ex Gulf wanatoka Gulf wanakuja wanaanza wanasota hapa Kenya, wanaanza kuwauzia mashamba bonoko. Usiitikie, utapewa hata title deed fake. And I know you guys, you are lazy, and the one who are selling that land to you, they know you are very lazy. You can't even try to follow up, you don't even follow up because you are trusting the fellow Kadama. No, don't do like that. Chukua lawyer, enda hapo kwa ground, mufanye investigation, enda na surveyor apime shamba yako, enda kwa lands uangalie kama hiyo shamba iliuziwa mtu mwingine ama we ni wangapi. Mashamba ziko na ukora sana. Again, kama ni kuka unataka kununulia mamako, kuna zile kuka hazitumii stima completely, like ile yangu haitumii nini, ile yangu haitumii gas, inatumia gas, si ya stima. Kama ni ya like yangu ni ya gas na stima, but I don't use stima at all, napendanga kutumia gas. So unaweza nunua hiyo jiko. Haya, kama ni washing machine, kama kwenu kuna stima huko ushago, unaweza still buyia mamako. Imagine, si umeona ni pesa kidogo. Mimi niliwaambia niko hapa ground, nitakuwa nawafanyia investigation, eh? Like leo nilikuwa nimeenda kununulia mtu, actually ni jana Friday, ni Friday ndio nilikuwa nimeenda kununulia best yangu, nikamwekea kwa lori, nikatuma kama mzigo ikaenda huko kwao. Mamake sasa ndio ameniambia amepata. Unaona vitu kama hizo. It's good to surprise your mom while you are there. So guys, allow me to end this video here. I'm very sleepy. Mnaona ni saa ngapi? So maybe in case ungetaka namba yangu, namba yangu inakuanga pale kwa Facebook. Facebook, The Ivano TV Foundation. My Facebook page, that is where my WhatsApp number is. Kama unataka kukujiwa airport. Aya, pia pale kwa TikTok kuna manamba za madrivers wangu. Ukiwaambia wakupe namba ya The Ivano TV, they will definitely give it to you. My TikTok name account is The Ivano TV Foundation. Yeah, so guys, bye bye. Vitu zake at least zimefika. Bye. Mwah.